Yaani kuna mtu ambaye anaweza kuwa amefika university lakini anaonaga kama kwenda kwa chemist ama kwa duka ama kukuja kama hapa anunue dawa ya minyoo, yaani anaona ni kama aibu, ni kama bagi ananunua. Na ukitaka kujua mtu mwenye anajali maisha yake ya kesho ni mwenye anajinunulia.
Habari yako? Naona unafanya kazi mzuri. Unapigia ile si Nairobi West Hospital?
Nimeiona ndio nimegeuka.
Ah, ile si Nairobi West Hospital.
Nakwambia nimeiona, sikuwa najua kama iko hapo.
Umeiona ndio umegeuka. We officer, hii gari yake kando, jamaa yake pingu tuende na yeye. We mzee.
Nimekuja kufika,
Yaani unapiga kelele kwa hospitali? Wapi noise permit yako?
sikuwa najua kama alafu nielewe.
Wapi noise permit? Leta noise permit. Sababu advertisement, noise permit yako iko wapi? Boss, noise permit yako iko wapi? Kwa heshima tu. Okay, nakuomba kwa heshima. Mimi nataka nikuachilie uende.
Hata mimi
Wanga anapeana noise permit ya wale wenye wanapiga kelele kwa residential kama hapa.
sima sigara kwanza, sima sigara.
Na hiyo sigara yako izime kwa sababu inatumiza pia sisi. Noise permit yako iko wapi? Shuka tu kwa heshima. Mdosi, hakuna shida na wewe. Nataka kukuelimisha ili kuwe funzo kwa watu wengine. Ile ni hospitali iko pale. Hata jana tumeleta one of our officer alipata accident yako pale ndani. Eh?
Sasa ikafika, unajua nimeiona nikifika hapa.
Mzee, wacha nikuulize.
Unaona hapa.
Wewe kwanza, hebu nakuomba kwa heshima.
Ndio nikaona.
Acha nao kwanza. Noise permit yako iko wapi? Yeye nakuruhusu upige kelele. Eh? Ile noise permit yenye umeitisha kwamba utakuwa unafanya advertisement iko wapi?
Nikaona kwa huko.
Eh?
Nimefika basi
Uniongeleshe, si yule unaongelesha.
niwe naongea na wewe. Basi nakwambia
Eh.
sikuwa najua.
Hauko unajua.
Kitu cha kwanza nataka
Okay, nataka hiyo nimekusamea. Kwa hiyo nimekusamea.
ndio unaona nikifika hapo nikaiona.
Ya pili, we ule ni huyu ni MC. Huyu ndio anasimamia enforcement. Is an environmental enforcement. Unaona? Huyu anasimamia maneno ya enforcement. Sasa tunataka kuchukulia hatua. Kama una noise permit, tunakuchukulia hatua.
Sasa unajua kitu cha kwanza
Na hii kwanza ni kando ya hospitali unapiga kelele. Uko na noise permit ile ya kuenable ufanye advertisement.
sikatai.
Unajua hutaki kuadmit, sema yes or no.
No. Iko nayo, but kuna kitu nataka nielewe, tuelewane hivi na wewe kwanza.
Iko hapa. Iko wapi? Okay, wacha ni identify. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Siwezi.
Mimi ndio nimesimamia environment Nairobi County. Hii kelele ambayo unapiga is part of pollution. Uko na permit ile inapeanwa na ofisi yangu ya katibu mkuu wa mazingira, Chief of Environment Nairobi County.
Uko nayo?
Uko nayo? Eh? Ilete. Naomba usaidie hiyo noise permit madam. Uko nayo? Oh, uko na watu hii? Wewe mzee. Wacha nikusamie kwa sababu ya yule mtoto msichana nimeona pale. Usipigie watu kelele. Kwa heshima.
Lakini pia
Ndio ule mtoto ameniangalia.
Kama tunajua. Unajua vile tumefanya makosa.
We, na ufanye hivi. Sikiza nikueleze. You are talking to me. Make sure you get a noise permit from City Hall Annex third floor. Ya kukuenable ufanye hii. Na pia mahali unaenda kufanya, engage watu hapo, waambie kwamba utakuwa unafanya advertisement, wakubaliane na wewe. Otherwise unafaa ufanye kwa masoko town center huko. Sasa si kwa estate, kwa kando ya hospitali. That's Nairobi West Hospital.
Hapo ninajua niko na makosa, unaona nilikwambia.
Na umeadmit uko na makosa.
Hapo najua nilikuwa naiona.
Ulianzia huko chief, hii kelele kabla nitoke juu.
lakini hata wewe chief, mtoto sigara ndani.
Mtoto na sigara pia. Unavuta sigara na mtoto wako nani umpendi? Boss, fanya hivi. Usikae vuta sigara mbele ya mtoto wako.
Sawa.
Peleka mtoto nyumbani.
Sasa mtoto.
Hata hii kazi ya kuadvertise imeisha. Peleka mtoto nyumbani na mamu mpeleke nyumbani. Nimehurumia mamu na ule mtoi.
Sawa.
Otherwise ningekuchukulia hatua.
Monday mtafute kwa ofisi yake kuonyesha
Monday uende City Hall Annex third floor, ukuwe guided vile unapata hiyo permit ya kufanya advertisement. Na pia uende kwa watu wa advertisement pia wakuguide vile unapata ya kufanya advertisement. Sawa?
Ah. Sasa unganipea.
Hiyo card, hii namba yangu ndio hii.
Sasa nimekupigia.
Namba yangu ndio hiyo.
Hebu kidogo.
Na uchunge sheria.
Umeniambia nitakuja na
Hii noise permit utakuwa guided as per the Finance Act. It's around 10,000. Utakuwa guided. Hairuhusiwi.